Mnaelewa ya kwamba tulikubaliana ya kwamba afya isiwe starehe ya watu wachache. Mimi nawashukuru sana kwa sababu ndio mnatusaidia kusajili wananchi ndani ya SHA. Kupitia kwa bidii yenu na kazi yenu, leo katika taifa letu la Kenya tuko na Wakenya milioni 32 wamejiandikisha tayari. Leo katika taifa letu la Kenya kwa mwaka moja na nusu tumelipa bilioni 170 kwa mahospitali zetu, dispensaries, health centers, level 4 hospitals, level 5 hospitals. Leo katika taifa letu la Kenya utashikia ushuhuda, mzee fulani amelipiwa na SHA, mama fulani amelipiwa na SHA, kijiji fulani mtoto fulani amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza nyinyi kama wazee wa mtaa, mumewahi kusikia mtu amelipiwa na SHA? Mumesikia? Mumewahi kumuona ama kujua mtu amelipiwa na SHA? Hebu nione kama kuna mtu amesikia mtu amelipiwa na SHA. Nyinyi wote mmesikia? Na wale wanatuambia ati SHA haifanyi, wale ni matapeli ama ni mtu ambaye hajakuwa mgonjwa? Kwa hivyo tuseme ukweli, tuambiane ukweli, kati ya ile NHIF ya zamani na hii SHA ya leo, gani inafanya kazi? Gani inafanya kazi? Si kila kijiji utasikia mtu fulani amelipiwa na SHA 500,000, 100,000, 20,000, imebaki kiasi kidogo, wanaenda kusaidiwa na jamii. Ni kweli ama si kweli?
Mulembe FM, omwoyo kwa Baluhya.